Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Zikiwa zimebakia siku 3 kuelekea katika mchezo wa robo fainali kati ya Simba Sport Club dhidi ya Wydad Casablanca ambao utapigwa siku ya Jumamosi, kuna taarifa mpya kuhusiana na usajili wa mchezaji Feitoto, ambapo Ahmed Ally ameweza kufunguka mazito kuhusiana na usajili wake ambao unatajwa mara kwa mara kwamba huenda Feitoto mara baada ya kumalizana na Yanga akaweza kujiunga na klabu ya Simba. Sasa afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally ameweza kufunguka mazito kwa waandishi wa habari ambao waliweza kutaka kufahamu kama ni kweli taarifa hizo ni za kweli, ambapo imekuwa ikitajwa mara kwa mara kwamba klabu ya Simba ipo mbioni kuweza kutaka kuinasa saini ya mchezaji huyo ambaye kwa sasa bado yuko katika mikiki mikiki na klabu yake ya zamani ya Yanga, ambapo tunafahamu kesi yake pamoja na Yanga ya kutaka kuvunja mkataba iko katika ofisi za TFF, shirikisho la mpira nchini Tanzania, ambapo bado haijaweza kutolewa hukumu kamili, ambapo kesi hiyo imeweza kusogezwa mbele mpaka siku ya tarehe 2 mwezi wa 5. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuisema Ahmed Ally na kudai kwamba hakuna timu ambayo haimhitaji Feisal kwa sasa kutokana na uwezo wake ambao amekuwa nao uwanjani, lakini pia ujuzi ambao amekuwa akiuonyesha mara kwa mara na kiwango ambacho alikionyesha kabla dirisha dogo kuweza kufungwa la usajili. Amedai kwamba endapo viongozi wa Simba Sport Club pamoja na kocha Robertinho wataweza kupendezwa na mchezaji huyo, basi katika dirisha kubwa la usajili huenda wakaweza kumsajili. Lakini amedai kwamba miongoni mwa watu ambao naye pia anawakubali katika soka hili la Tanzania ni pamoja na wachezaji wazawa, ambapo alimtaja Feisal Toto na kudai kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao siku moja pia anatamani kuwaona wakitumika katika klabu ya Simba Sport Club. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya kauli hii? Je, unahisi inaweza ikawa kweli kwamba mchezaji huyo akaweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili litakalofunguliwa mwezi wa 7, au ni jibu tu kutokana na kwamba waandishi walitaka kufahamu kile ambacho wanakisikia kutoka kwa masikio ya watu? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.